Taarifa ni kwamba na mwanamuziki nyota wa Uganda anaitwa Eddy Kenzo amedai kuwa kampuni kubwa za muziki duniani zikiwemo na Warner Music, Sony Music, Disney pamoja na Universal Music Group zimewasiliana naye zikimtaka asaini mikataba minono. Eddy Kenzo ameyazungumza hayo wakati anafanya mahojiano na kituo cha runinga cha Uganda NBS. Eddy Kenzo amesema kwamba na Warner Music walimpa ofa nono ya US dola milioni 1. Hata hivyo, na licha ya fedha hizo kumvutia, Eddy Kenzo alichagua njia ambayo wasanii wengi huiogopa, yani kubaki kuwa wasanii huru ama unaweza kusema independent artist. Eddy Kenzo alisema kwamba uamuzi wake umetokana na kile ameona katika tasnia ya muziki duniani, akieleza kuwa lebo kubwa mara nyingi huwapa wasanii ahadi za kutamba kimataifa na kupata mafanikio ya kifedha, lakini nyuma ya pazia huwaweka katika masharti magumu ya ubunifu na kifedha. Anasema kwamba ukiangalia wasanii waliopo kwenye record labels, baadhi yao wanaonekana kama wafungwa. Eddy Kenzo alisema kwenye hayo mahojiano, anasema kwamba Warner walinipa USM kwa maana ya dola milioni 1, lakini pia akataja Disney hapa na Universal Music Group. Eddy Kenzo ambaye yeye ni mmoja wa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana pale nchini Uganda ameyazungumza hayo kama ifuatavyo. Huyo hapa Eddy Kenzo akithibitisha hiyo taarifa ambayo nimeielezea kwa uchache tu kuhusiana na yeye kukataa kusaini mikataba minono ambayo wapo wasanii ambao wanawish kupata hata nafasi tu ya mara moja kwa kazi yao kusambazwa, lakini yeye amegoma. Yeah, so huyo ni Eddy Kenzo ambaye mwaka huu ametajwa kuwania tuzo za Grammy katika kipengele cha Best African Music Performance kupitia wimbo wake unaitwa Hope and Love, ambao utaenda kuchuana vikali na wasanii kutokea pale nchini Nigeria. So Eddy Kenzo na aliongeza kuwa hata baada ya mkataba kuisha rasmi, lebo bado huendelea kumdhibiti msanii hadi malengo ya kifedha yatimie. Lakini pia Eddy Kenzo alitolea mfano mkali wa msanii wa Nigeria, hapa namzungumzia Tekno Miles ambaye aliwahi kutawala muziki wa Afrika, lakini pia akawa kimya baada ya kusaini na lebo kubwa kama Universal. Eddy Kenzo alisema kwamba Tekno ni mfano hai wa jinsi mikataba mikubwa inaweza kuua kasi ya msanii baada ya kuongeza.